Angalia Wafalme wa Kwanza sura ya 21. Mstari sikukusomea jana, lakini kwa hiyo wacha tu nisome. Wafalme wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 27 mpaka 29. Wafalme wa Kwanza 21, 27 mpaka 29. Ikawa Ahabu alipoyasikia maneno hayo, akayarua mavazi yake, akavaa magunia mwilini mwake, akafunga, akajilaza juu ya magunia, akaenda kwa upole. Neno la Bwana likaja kwa Eliya Mtishbi kusema, huoni jinsi Ahabu alivyojiziri mbele yangu? Basi kwa sababu amejiziri mbele yangu, sitaleta yale mabaya katika siku zake, ila katika siku za mwanaye nitayaleta mabaya hayo juu ya nyumba yake. Huyu anaitwa Ahabu. Kosa alilokosa ni kumuua Naboth kwa hila za mke wake Yezebeli. Ahabu alitamani sana shamba la Naboth, akaenda kuzungumza naye ili apewe au muzie. Naboth akakataa, kikamsononesha sana. Aliporudi nyumbani amesononeka, mke wake Yezebeli akamuuliza, umepata shida? Akazungumza kwa juu ya kukosa lile shamba la Naboth. Yezebeli akatengeneza, akasuka hila na Naboth akauawa. Na alipouawa, Yezebeli akamwambia mume wake, huyu ndugu ameshakufa, nenda akachukua shamba lake. Alipokuwa anaenda kulimiliki lile shamba, Mungu akampelekea ujumbe huyu ndugu na adhabu inayokuja juu yake, kwa sababu pamoja na kwamba aliyetunga hila ni mke wake, lakini ametumia kiti cha mume wake. Kwa hiyo adhabu inaenda kwenye kiti, sio kwa mke wala sio kwa yule baba. Yule baba kitu alichofanya akatubu yeye, akasahau kutubu kwa ajili ya kiti. Kwa hiyo alipotubu yeye, Biblia inasema Mungu akaamua kumsamehe yeye, lakini hakusamehe kiti. Kwa hiyo kiti kikabeba adhabu kwenda kizazi kinachofuata. Biblia inasema mtoto wake alikuwa anasubiriwa adhabu na nyumba yake nzima. Sasa sijajua kama unatoka kwenye familia ambayo ina kiti cha namna fulani, alafu waliokutangulia wakakorofisha, alafu adhabu inakusubiri na wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Hebu angalia kanisa la Pergamo, Ufunuo sura ya 2, nikuonyeshe jambo pale lingine linalohusu adhabu. Nataka tuangalie mifano kwa undani kidogo, utapata ile hasira ya kimbingu, ili tutakapokuwa tunaingia kwenye maombi mchana na kesho uingie na nguvu zote za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 2 kuanzia mstari wa 12 mpaka wa 17, lakini nitasoma wa 12, 13, nitasoma wa 17. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika. Na nilikwambia akisema kwa malaika hazungumzii malaika wale tunaowafahamu ambao ni viumbe ambavyo Mungu ameviweka. Hapa anazungumzia juu ya mtumishi au mjumbe wake ambaye ni msimamizi wa lile kanisa aliye mwanadamu. Kwa sababu ule mstari wa 16 anasema basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi. Tunajua malaika hawatubu. Kwa hiyo haiwezekani awe anazungumza na malaika, anazungumza na mtu. Alafu anaendelea ule mstari wa 13 anasema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Angalia mstari wa 17. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye anayelipokea.
Tunazungumza juu ya adhabu. Hapo aketipo kiongozi wa lile kanisa la Pergamo ni penye kiti cha enzi cha shetani, akaapo shetani kanisani. Nilikwambia jana, kama si Yesu kuandika hizi barua tungebishia, kwa sababu haya ni maneno mazito sana kunyoshea kidole kanisa ukasema hapo mchungaji ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, na umeketi pamoja naye hapo akaapo shetani. Haya ni maneno mazito sana, lakini Yesu mwenyewe mwenye kanisa kaandika hiyo barua. Kwa hiyo lazima tumsikilize vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapoamua kutumia kiti cha shetani ili kupata msaada wa kumtumikia Mungu, adhabu yake ni kubwa. Unasema Mwakasege, unaongea kitu gani? Kwani hujasikia watu wengine wakianza kugombaniana vyeo makanisani wanaenda kwa waganga wa kienyeji? Wapo. Wewe unatafuta uaskofu unaenda kutafuta hirizi. Unatafuta uchungaji unaenda kutafuta hirizi. Unatafuta kitu gani? Angalia adhabu waliopewa kanisa la Pergamo. Walinyimwa mafundisho. Biblia inasema hivi, ukishinda hili nitakupa baadhi ya ile mana iliyofichwa. Maana yake kuna mafundisho yamefichwa. Kuna kiwango cha mafundisho Mungu hataruhusu kipite kwenye hilo kanisa. Kwa sababu ukisoma utagundua ya kwamba kuna aina ya mafundisho mengine ambayo yamekuwa yakipita pale, na Mungu amerudisha ya kwake kwa makusudi kabisa, kwa sababu mafundisho yanategemea pia kiti. Kwa sababu Mungu aliwaambia wana wa Israeli, Mafarisayo sikieni wanachosema, lakini msifuate wanachotenda. Wameketi kwenye kiti cha Musa, kwa hiyo sio wao wanasema, isipokuwa ni kiti kinasema. Kwa hiyo hapo akaapo ndio mwenye kucontrol aina ya mafundisho yanayotoka kwenye madhabahu. Anayecontrol mafundisho sio mhubiri, anayecontrol mafundisho ni kiti. Ndio maana hata ukizungumza kwenye vikao vya kawaida, ukisikia mwenyekiti amesema kiti kimesema, it is final. Au kama watu wanabisha, utasikia mjumbe mwingine anasema jamani, lazima tuheshimu kiti, sio tuheshimu mtu, tuheshimu kiti. Kiti kimesema, it is fine. Ni mambo ambayo tunafanya kwa jinsi ya kawaida, lakini haya ni mambo ya rohoni. Kiti ndio kinaongea, kinampa mtu mamlaka ya kusema neno. Kuna mambo ambayo huyo mtu akiyasema nje ya kile kiti hayana nguvu, kwa sababu nguvu inatoka kwenye kiti. Na lazima tuelewe, kama hatutajifunza namna ya kuhakikisha kwamba kiti cha enzi cha Yesu mwenyewe kinakaa ndani ya kanisa, kuna aina ya mafundisho hatutayaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Fikiria wale wa Kristo wa kanisa la Pergamo hawakujua ya kwamba mazingira walio nayo ni mazingira ya adhabu. Hawakujua. Kwa sababu hii barua hatuoni mahali akisema ukifika hii barua wasomee Wakristo wote kanisani. No. Haikuwa barua ya Wakristo, inasema kwa malaika wa kanisa la Pergamo andika. It is so personal. Tubu, usipotubu naja upesi, napajua. It is so personal. Haikuwa barua ya Wakristo, ilikuwa ni barua ya kiongozi. Ana uamuzi wake, alipoisoma akaiweka mfukoni, usisikie. Kama hawajaambiwa wataendelea kukaa kwenye hayo mazingira na wasijue. Na hiyo ni gharama kubwa sana, na si watu wengi sana wanaelewa ni kitu gani kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja nikupe mfano mwingine wa pili juu ya tabia za kurithi. Tabia za kurithi. Tabia za kurithi. Tabia za kurithi zinazosukumwa na viti. Tabia za kurithi. Jana nilikutolea mfano mmoja, nikukumbushe tu kidogo kama ulimsahau. Nilikwambia Daudi alikatazwa kujenga nyumba ya Bwana kwa sababu aliambiwa mikono yako imejaa damu. Pamoja na kwamba alijipanga vizuri sana, Mungu akamwambia mtoto wako atakayetoka kwenye kiuno chako ndio atakayenijengea. Wewe no. Fanya maandalizi yote lakini kujenga no. Kosa, mikono yako imejaa damu. Kwa nini mikono ya Daudi ilijaa damu? Kwa sababu Daudi amerithi kile kiti ambacho Sauli alikipoteza. Cheki mazingira aliyofanya yule ndugu akapoteza. Alikipotezea alipokosa kutii maelekezo ya Mungu vitani. Kwa hiyo amepotezea kazi vitani. Kwa hiyo huyu ameingia ofisini hapo mwenzake alipokosea. Wengine hawajasikia ninachosema. Ngoja nijaribu hivi. Kilichomfungulia mlango Daudi kukaa saa ile ni kosa la mwenzake. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Asingekuwa amekosa, kipindi chake cha uongozi kilikuwa hakijaisha. Ndio maana unaweza kuona mazingira aliyokuwa nayo. Kilichomfanya akaondoka ni kosa, sio kwa sababu kipindi kimeisha. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mlango wa kazi kwa Daudi uliomfanya akaingia kazini kabla ni dhambi au kosa la mwenzake. Kwa hiyo msingi wa ofisi yake ni dhambi ya mwenzake. Wengine hawajasikia ninachosema. Sikia, kama mwenzako amefukuzwa kazi ofisini kwa sababu hakutunza mahesabu yake vizuri, ukaingia pale kazini, ukaenda na kanisani, ukatoa sadaka ya shukrani, niliweka maombi yangu kwenye boksi, nimepata kazi. Ni sawa kabisa. Cheki kilichokufungulia mlango ukapata kazi. Ni dhambi ya mwenzako ya kuiba hela. Kwa hiyo umerithi kiti chenye dhambi. Usipojifunza kutubia, dhambi ile ile inaweza kukutesa muda mrefu sana na wewe mwenyewe. Ndio maana lazima uwe mwangalifu sana. Umeingilia wapi? Haya mambo saa nyingine tunakutana nayo tunapozunguka kwenye mikutano nchini. Unaweza ukafika kwenye mkoa wakakwambia hiki kiwanja huwezi kutumia. Tunauliza kwa nini? Nasema kwa sababu mwenzako aliyetangulia tulimpa kiwanja hiki hiki, alifanya 1 2 3. Kwa sababu hiyo tumekizuia. Yeye kafanya akamaliza, lakini sisi tunazuiwa kwa kosa ambalo hatukufanya. Ni vitu tunakutana navyo. Kwa hiyo lazima kila wakati ukiingia mjini lazima uulize wenzako waliokutangulia wamekanyaga wapi na wametokaje. La sivyo kuna vitu utakavyokutana navyo ambavyo hutajua namna ya kutoka, na unaweza ukamlaumu Mungu, unaweza ukakemea mapepo, na mapepo yanajua kama hujui sheria huna uhalali wa kuyatoa. Hallelujah. Ni sawasawa na mtu ambaye anaamua kuolewa kwenye ndoa ambayo mwenzake alitoka bila kuuliza mwenzake alitokaje. Wewe unashukuru umepata mume. Cheki kwanza huyo aliyetoka alitokea mlango upi, kwa sababu na wewe unaweza ukatokea hapo hapo, kwa sababu ndio mlango uliokuingizia. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ni muhimu sana uweze kufahamu hili. Wale ambao wanapewa kurithi viti vya kwenye familia, cheki mwenzako aliyekaa kwenye kile kiti aliondokaje.
Unasema unazungumza kitu gani? Cheki mwenzako kwenye familia alikufaje, kwa sababu ndicho kilichokufungulia mlango ukakaba ile nafasi. Wengine hawajasikia ninachosema. Ndio maana baba akifa hivi na mtoto atakufa kwa kufuata hivyo hivyo, na huyo akichukua nafasi na kufa kwa kufuata hivyo hivyo. Kama ni kaka mtu amechukua nafasi akafa, huyo atakayepewa kusimamia nyumba naye anaweza kafa kwa ugonjwa ule ule au mazingira yanayofanana yale yale. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu aliyeziba mlango wa ile shida ya mwanzo. Ndio iliyomtesa Daudi. Alijikuta amerithi vita kwa sababu ndicho kilichomwingia kazini, mwenzake ameferi vitani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Kwa hiyo Daudi alijikuta ni mtu wa vita, ni kitu amerithi na hajui kwa nini kiko ndani yake. Hebu tuangalie wakina Yeroboamu na Rehoboamu, shida waliopata. Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Wafalme wa Kwanza sura ya 11. Ule mstari wa 25, alafu nitasoma mstari wa 28 mpaka 30. Wafalme wa Kwanza sura ya 12, sorry, ya 12. Alafu utasoma mstari ule wa 25, alafu 28 mpaka 30. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu, akakaa huko. Akatoka huko akajenga Penueli. Mstari wa 28. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Angalia sura ya 14. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 kuanzia mstari wa 21 mpaka wa 23. Wafalme wa Kwanza sura ya 14 mstari wa 21 mpaka 23. Naye Rehoboamu mwana wa Suleiman akatawala katika Yuda. Rehoboamu akaanza kutawala alipokuwa mwenye miaka 41, akatawala miaka 17 huko Yerusalemu, mji aliouchagua Bwana miongoni mwa kabila za Israeli, aliweke jina lake huko. Na jina la mamaye aliitwa Naama Mwamoni. Basi Yuda akafanya maovu machoni pa Bwana, wakamtia wivu kwa makosa yao waliokosa kuliko yote waliofanya baba zao. Maana hao pia wakajijengea mahali pa juu na nguzo na maashera juu ya kila kilima kirefu na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Bwana Yesu asifiwe. Turudi pale pale. Kilichomfukuzisha heshima mbele za Mungu Suleiman kwenye kile kiti, hakuondolewa kazini, lakini hadhi yake katika ulimwengu wa roho ilishuka, kwa sababu Biblia inasema Mungu alimkasirikia Suleiman. Mungu akikukasirikia kuna hadhi fulani inakuwa imeshuka. Maandiko yanatuambia kilichosababisha ni kwa sababu Suleiman aliabudu miungu mingine. Kwa hiyo adhabu ilipotolewa, Mungu akasema inaenda kizazi kinachofuata. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye kitabu hiki ambacho nimekitoa kuna somo ambalo linazungumzia juu ya hasira ya Mungu. Kuna watu ambao wanatubu juu ya adhabu, wanasahau kutubu juu ya kilichosababisha adhabu. Ngoja nirudie tena. Wengi wanatubu kwa sababu ya adhabu kuwa nzito, lakini wengi hawatubu Kilichosababisha adhabu ikatolewa. Kwa mfano, kama mtu amekuwa mwizi akafungwa jela, jela ni adhabu. Wizi inawezekana ni tabia yake, sio kwamba amesingiziwa. Kwa hiyo wewe unataka atoke jela, unatubu kweli kweli, Mungu msaidie kwenye hii adhabu, na Mungu anamtoa. Akirudi anaiba tena, kwa sababu umeshughulikia adhabu, hukushughulikia kilichosababisha adhabu. Nimeandika ndani ya kile kitabu kwa upana kidogo, kwa sababu hasira ya Mungu ikiwaka unaweza ukaizuia isiachilie adhabu kama utajua mapema. Unaweza ukakutana tayari imeshaachilia adhabu na ukashughulika na hasira na adhabu pia. Nimekueleza iko makusudi kabisa ili nikupe habari za hawa waliochukua nafasi ya Suleiman baada ya Suleiman kuondoka. Yeroboamu alijua ni adhabu. Rehoboamu mtoto wake hakujua ni adhabu. Sasa angalia, Yeroboamu anajua kabisa kama mfanyakazi asingepata hiyo nafasi Mungu amempa, lakini alipoingia kwenye kiti akaamua kukabidhi kile kiti kwa miungu ya ndama. Akatengeneza mmoja Betheli, ingine Dani. Hofu yake yote ni kwamba wana wa Israeli wasije wakaenda Yerusalemu mjini wakapotelezea kule kwa mwenzake. Sasa angalia, Rehoboamu alianza vizuri. Maandiko yanasema baada ya muda na yeye na Yuda wakaamua kumwacha Mungu wa Daudi babu yake aliyemsaidia akapata kiti, wakaabudu miungu mingine. Walikuwa na shida gani hao watu? Wewe inawezekanaje toka shule, Mungu nisaidie, wazazi wako wanaomba, Mungu msaidie aende na maisha mazuri, Mungu anakupigania, anakusaidia, unaenda college, unamaliza, unaenda kwenye interview, unapata kazi. Ukiingia kwenye kazi, hofu ya watu wanaokuzunguka inakusukuma kwenda kwa waganga kutafuta hirizi za kutunza kile kiti. Hiyo tabia umerithi wapi? Kwa sababu wewe sio mwanzilishi, inamaanisha iko mahali. Yeroboamu amepewa ile nafasi na Mungu, hata kama ni adhabu, ni angemheshimu basi hata Mungu. Anatengenezaje ng'ombe tena wawili double double, akahakikisha madhabahu mbili? Na huyo ambaye kapewa kiti cha Daudi akae angalau angalau, kwa sababu Mungu alimwahidi Daudi kwamba kitakuweko milele, kwa hiyo lazima apate mtu wa kukaa pale, akampa, la sivyo asingepata, kwa sababu Mungu alishararua ufalme wa baba yake. Asante Yesu kwa ajili ya babu yake. Lakini na yeye na watu wake wa Yuda wakigeukia miungu mingine. Shida ilitokea wapi? Kiti kilichafuliwa. Suleiman aliabudu miungu mingine kwa sababu ya kiti. Unasema unajuaje? Unafikiri wale wanawake walikuwa wanamfuata kwa ajili ya nini? Kiti. Unasema unajuaje? Walikuwa wanafuata hekima. Hekima ameipata kwenye kiti. Wale wanawake Suleiman asingekuwa Suleiman aliyekaa kwenye kiti, labda asingepata hata zaidi ya wawili. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Unisikilize, itakusaidia. Shetani alipokuwa anatafuta kumwangusha Suleiman, alikuwa hamtafuti Suleiman, alikuwa anatafuta kiti. Kwa Kwa sababu walijua akipata kiti amewapata wana wa Israeli wote, na aliwapata. Nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Mapigo ya wachungaji mengine sio ya kwao, ni kwa ajili ya kondoo. Shida yao ni kwa sababu wamebeba kondoo. Kwa hiyo ili ukitaka kutawanya kondoo unampiga mchungaji. Huhitaji kupiga kondoo, ukitaka kutawanyisha kondoo utakuwa hufuati sheria za ulimwengu wa roho. Sheria za ulimwengu wa roho zinasema piga aliyewashikilia, aliyewashikilia ni mchungaji. Kwa hiyo kuna mapigo wanapata wachungaji sio ya kwao. Wanapigwa kwa sababu wana kondoo. Shetani hana shida na mchungaji kama hana kondoo. Lakini anapokuwa amejizungushia kondoo, anawalisha na kuwatunza vizuri, uwe na uhakika huyo ni candidate wa mapigo ya shetani. Na kama Wakristo wake hawamuombei sawa sawa, uwe na uhakika kuna mapigo yatakuja juu yake, na kuna Wakristo watasema tulisema, tulisema, hii ni nguvu ya soda tu, hii ni nguvu ya soda. Lakini hawajui amepigwa kwa ajili yao. Wakina Yeroboam na Rehoboam, hakuna aliyetubia ile dhambi ya Suleiman. Hakuna. Soma Biblia yako, hakuna aliyetubia. Na madamu haijatubiwa, inaenda kwa kurithi na mkondo ule ule wa viti, na inawafuata wanaokaa kwenye viti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Okay, ngoja nikupe mfano mwingine, utaelewa tu pole pole. Mfano mwingine, masharti ya kufanikiwa kiuchumi yanayoathiri hali ya kiroho. Andika tu hivyo hivyo. Masharti yanayotoka kwenye kiti, ukitaka kuweka vizuri, kama unataka usisahau. Masharti yanayotoka kwenye kiti ili uweze kufanikiwa kiuchumi, na hayo masharti yanaathiri kiroho. Twende kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo ile sura ya 13 ule mstari wa 2 mpaka wa 4, alafu nitasoma mstari wa 17. Anasema, na yule mnyama mliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti, na pigo lake la mauti likapona. Dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Bwana Yesu asifiwe. Wasomaji wa Biblia wanajua haya mambo yanazungumza juu ya utendaji kazi wa roho ya mpinga Kristo. Hapa inaelezea kile kipindi mpinga Kristo atakuwa amefunuliwa. Atakuwa amefunuliwa. Na Biblia inazungumza wazi kabisa jinsi ambavyo atakuwa anafanya kazi. Atakuwa anafanya kazi kwa msaada wa joka. Biblia inasema yule joka akampa nguvu zake. Cheki na kitu kingine alichompa, kiti chake cha enzi. Hakumpa tu nguvu, lakini alimpa pia na kiti chake cha enzi. Kwa hiyo joka na lenyewe lina kiti cha enzi. Maandiko yanasema wakamsujudia yule joka kwa sababu ametoa uwezo kwa mnyama, na wakamsujudia na yule mnyama. Sasa angalia mstari wa 17. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza, isipokuwa anachapa ile, yani jina la mnyama yule na hesabu ya jina lile. Watu wengi sana wakisoma hii habari wanakimbilia kusisitiza zaidi juu ya namba 666, ambayo ni sawa, ni sehemu mojawapo ya huo ujumbe, lakini unaweza ukakosa kitu kikubwa sana pale. Ile namba haikuzuii kuuza wala kununua.
Inakupa masharti. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukajikuta unamtafuta mpinga Kristo nyuma ya namba ya 666, ukasahau kutafuta nyuma ya masharti. Na kwa sababu humtizami kwa jicho la masharti humuoni. Ngoja nijaribu hivi. Biblia inasema hivi kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 3. Inasema kitu pale cha msingi ambacho wewe unayefuatilia juu ya siku za mwisho unahitaji kujua. Anasema hivi, na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndio roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Kwa hiyo roho ya mpinga Kristo ipo duniani. Mpinga Kristo bado hajafunuliwa kwa sababu muda wake bado. Biblia inasema kipo kinachozuia, lakini roho yake inatenda kazi sasa. Kama vile ambavyo tungeweza tukasema Yesu atarudi mara ya pili kwa ajili ya kuchukua kanisa, atarudi kuja kutawala, lakini roho wake anatenda kazi sasa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapouandaa ulimwengu kwa ujio wa Yesu Kristo, roho ya mpinga Kristo na yenyewe inafanya maandalizi kwa ujio wa mpinga Kristo. Tunaenda pamoja? Kwa hizi roho zote zinafanya kazi, na zinafanya kazi kwa ushindani mkubwa sana. Eneo mojawapo ambalo vinagombania ni kumiliki biashara. Sasa angalia, Yesu alipokuwa anajaribiwa na shetani kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya kwanza, ukisoma mpaka ule mstari wa ile sura ya 4, ukisoma mstari ule wa kwanza mpaka wa 8, kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 8, utakuta jaribu la kwanza ambalo Yesu alipewa ni kugeuza jiwe kuwa mkate. Alafu akasemaje? Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa cha Mungu. Akampandisha juu mlimani, akamuonyesha fahari yote ya ulimwengu mzima. Alafu akasema, hii yote unayoiona imo mikononi mwangu, ukinisujudia takupa. Maana yake shetani anatoa fahari ya ulimwengu kwa masharti. Masharti yapi? Cheki, kusujudia. Kwa hiyo shetani akikupa mali anaua kiroho chako. Hawezi akakupa mali akakuruhusu ukashamiri kiroho. Ndio maana lazima ucheki mali inatoka wapi. Na ndio maana watu wanahitaji kujua umuhimu wa kutoa sadaka. Shetani hapendi sana watu wa sadaka, kwa sababu sadaka zinampa nafasi Mungu kuingia kwenye uchumi. Okay, ngoja nijaribu hivi. Kiti kinatengeneza mfumo. Kiti kinatengeneza mfumo wa kiutawala. Sasa sijajua kama ni neno sahihi kabisa, lakini kwenye Kiingereza ni system of administration. Nyinyi mnaojua Kiingereza na Kiswahili ndio maana yake nini? Administration. Ni utawala, ni sawa sawa. Oh, okay. Kwa hiyo na unyakyusa wangu nimepatia kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiti kinapowekwa alafu kina control business, maana yake kinatengeneza system of administering business. Tunaenda pamoja. Sasa maandiko yanasema kazi mojawapo ya roho ya mpinga Kristo ni kuenda kwenye masharti, ili wale watu wanaofanikiwa kwa kutumia system yake wana mambo mawili: Au wanamsujudia au anafanya ngumu sana kwao kufanikiwa kibiashara. Na ndio maana Wakristo wengi sana kufanikiwa kwenye biashara inakuwa tabu sana. Wakati mwenzake kwenye jambo lile lile anaona anapita haraka, lakini akishapita na identity na kitambulisho kwamba yeye ni Mkristo na ameokoka, kila kona anasema katika jina la Yesu, kila kona anasema damu ya Yesu, ulimwengu wa roho unapeana taarifa kwamba huyu sio mwenzetu. Mpingeni kila kona mpaka atakaposujudu, ndipo tumpe fahari iliyoko. Unaanza kubanwa kila kona, unatengenezewa kila aina ya mazingira ambayo ni magumu ili umkosee Mungu wako. Ninazungumza ili uweze kuelewa kwamba joka ndilo lililotoa kiti chake cha enzi kucontrol business. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Fikiri peke yako, kitu gani kinamfanya mtu akitajirika anaacha kwenda kanisani? Something must be wrong. Kwa sababu kama Mungu amekupa huo utajiri, utaongeza spidi ya kwenda kanisa. Kama ukipata utajiri alafu kapoa, tunajua ni administration ipi iliyotengeneza mfumo wewe wa kupata huo utajiri. Kwa sababu imeua kitu cha Mungu, unasujudia upande mwingine bila wewe mwenyewe kujua. Mungu anakupaje cheo? Halafu unasema sio rahisi sana hata mkaniona kwenye huduma. Unajua kwa kweli nimeona tu nije niwaambie nashukuru sana kwa maombi tuliokuwa tunaomba, Mungu amenipa cheo. Kwa hiyo unajua hata kanisani itakuwa shida kuonekana, hata kwenye fellowship, hata kwenye kikundi cha maombi. Nyinyi ndugu zangu na wapendwa, endeleeni tu kuniombea. Mnaona akislide pole pole, akislide pole pole, hamumuoni jumla. Akitokea yuko kwenye jaribu. Ukiona tu ametokea, ana barua mfukoni ya maombi, ili kama hatapata nafasi awaachie hapo, kwa sababu hatapata nafasi siku nyingine. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Najaribu kukusaidia upate picha kwa jinsi ya kawaida. Shetani anamwambia Yesu, geuza mkate, geuza mawe kuwa mkate. Yesu akasema, sikiliza, kila mwanadamu anatakiwa kuishi maisha ya aina mbili kwa wakati mmoja, ya kiroho na ya kimwili. Nikigeuza mawe kuwa mkate alafu nisipate neno la Mungu itanisaidia nini? Kwa hiyo kama sina mkate nina neno, uwe na uhakika mkate nitapata. Lakini uking'ang'ania mkate, kugeuza mawe kuwa mkate na shetani akakupa, anaziba masikio yako usisikie neno. Ameshakumaliza. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Kwa nini watu inakuwa rahisi sana kutoa sadaka na kutoa misaada mahali pengine, lakini sio kazi ya Mungu? Shida nini? Kama Mungu kweli amekupa hiyo hela, unapata shida gani? Unawezaje ukatoa kwenye harusi milioni 5 na ujenzi wa kanisa ukatoa 500,000? Sawa, sikwambii kuchangia harusi ni vibaya, ndio kusaidiana kwenyewe, lakini pima ndani yako wewe mwenyewe kama Mungu amekupa kweli. Na sio kwamba unatoa hivi vitu, ukitoa kanisani ni kwa manunguniko, kwa shida. Hilo tatizo linatoka wapi? Cheki mfumo uliokutengenezea ukapata hiyo hela, kwa sababu ndani yake kuna nati ya masharti. Okay, ngoja nijaribu hivi.